Tabora, wa Singida, Dodoma, wapi, wote walikuwa ni wake. Kwa hiyo wanakuja kutabaruku kwa mzee wao, wasikose kushiriki katika lile jema aliloanzisha, wasikose kushiriki katika maombi ya kunyanyua mikono kumwombea mzee wao. Kwa hiyo watakuja mashehe wengi, wapo atakayekuja kuanzia Alhamisi na wapo atakayekuja siku hiyo hiyo ya Ijumaa. Miongoni mwa wageni wakubwa tunaotarajia ni pamoja na Mheshimiwa Mufti mwenyewe wa sasa Sheikh Abubakar ibn Zubair ibn Ali atakuja na yeye kwenye maulidi hii na vile vile atashiriki kwenye kisomo cha hauli. Wengineo ni kina Sheikh Hamisi Mataka watakuwepo. Wengineo ni kina Sheikh Walidi, imamu wa msikiti wa Kichangani Dar es Salaam pale Magomeni, naye atakuwepo. Wengineo watakayekuwepo ni pamoja na imamu wa msikiti wa Sheikh Sathmani pale Upanga pale Masjid Maamur watakuwepo. Tuliongea na Sheikh Muhammad Idi anayesimamia kile kipindi cha dini cha Channel 10, naye alikubali kwamba atakuja. Watakuwepo mashekhe wa mikoa mbalimbali, watakuwepo wale wa Masai tuliokwenda huko Arusha kwenye shughuli zao, na wao watakuwepo na umasai wao na mabega yao watakuja. Alhamdulillah, tutakuwa nao. Kwa hiyo wageni watakayekuja ni wengi. Sasa kwa kuwa wageni wanakuja ni wengi, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, maimamu na viongozi mbalimbali wa dini, bila shaka umma utakuwa ni mkubwa. Kwa mazingira hayo basi tumshukuru Mwenyezi Mungu katika mji wetu kwamba tutakuwa tumepata bahati kupata wageni watukufu wana wazuoni
Allahu.
ambao kuja kwao ni kheri na neema na baraka katika mji. Tutapata baraka, tutapata kheri, tutapata neema katika mji wetu kwa kutembelewa na wana wazuoni. Na wakiondoka, kwa mujibu wa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa wanaondoka na mabalaa yote na madhambi yote ya watu wa mji huo. Kwa hiyo tutapata fursa hiyo ya kutembelewa na wageni. Sasa wageni wanatakiwa kukirimiwa. Kuwakirimu kwetu sisi, baadhi ya mambo mengine muhimu.